Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ni mengi tunaenda kuangazia katika kanda hii. Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome ameonywa na kushambuliwa vikali kuhusu wito wa Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Najua hii ni nini ambayo inaendelea. Aliyekuwa naibu jaji mkuu humu nchini Nancy Baraza amezungumza mengi kuhusiana na jaji mkuu wa sasa Martha Koome na Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Nitaenda kukuelezea ni kipi ambacho amekifanya na ni kipi ambacho anazungumzia kinachoendelea kati ya hawa watatu. Kabla niendelee, naomba tu kwa unyenyekevu kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Be blessed by our Almighty God who lives on the heaven. Na niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa heshima kubwa ubonyeze hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau please kutupea a like, a thumbs up. Karibu na asante. Najua kuna siku ya kuadhimisha miaka 12 tangu uwepo wa mahakama ya upeo. Sasa sherehe iliweza kuandaliwa, lakini William Ruto ambaye ni rais wa sasa alionekana akikosoa baadhi ya maamuzi yanayofanywa na mahakama. Haswa alikuwa anazungumzia mahakama ilionekana kuenda against ama kupinga maamuzi ya serikali, miradi ya serikali, haswa kujenga nyumba za bei nafuu, mradi wa SHA ama bima ya afya SHA. Mahakama ilionekana ikienda hapa na hapa ili kuleta ukweli na mambo ya mfumo mpya wa kufadhili elimu ya juu. Kuna kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa katika mahakama mbalimbali humu nchini. Sasa ilionekana Ruto anapinga. Kabla niendelee, ndio nilete kile ambacho nimepanga kuleta kwenu siku ya leo. Haya ndiyo Rais William Ruto aliyesema yeye mwenyewe.
Sometimes, as politicians, you have to balance between being popular and doing the right thing. Sometimes they don't go together. And then you sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have. And allow me, Madam Chief Justice, to appear before you on this matter.
Umesikia vile William Ruto alikuwa anazungumzia kwamba sometimes miradi ya serikali inastahili kutopingwa mahakamani, lakini na jaji mkuu naye aliweza kutetea uhuru wa mahakama. Sasa aliyekuwa naibu jaji mkuu humu nchini Nancy Baraza alikuwa katika televisheni ya Citizen akasema kwamba Martha Koome ambaye ni jaji mkuu humu nchini anastahili kufanya mambo yake binafsi na asiwe mtu yule ambaye anatii na kusikia yale ambayo yanazungumzwa na wanasiasa, haswa William Ruto na naibu wake Profesa Kindiki, ili kufanya vile wanataka. Akasema hivi kwa televisheni, "I don't think the judiciary, the Chief Justice is under obligation To respond to the president or the deputy president's request. They can keep quiet. They owe them no explanation. Yaani kile ambacho kinafanyika katika mahakama, maamuzi yale ambayo yanafanyika, Jaji Mkuu Martha Koome hana lolote la kueleza vile Ruto ataomba ama naibu wake Profesa Kindiki. Now, I want to put this into perspective. Mbona aliyekuwa naibu jaji mkuu Baraza anaonekana akimshambulia na kumuonya Martha Koome? Point number one. Hii inamaanisha nini? Judiciary ama mahakama inastahili kujisimamia, should be independent, ijisimamie, isimame kidete, isimame imara. Maamuzi yale ambayo yanatolewa katika mahakama yawe ya usawa na haki kwa wote. Katika katiba na humu nchini we have three arms of the government. Tuko na executive ambayo inasimamiwa na William Ruto, inastahili kufanya kazi yao kando na hizi zingine. Tuko na judiciary. Sasa hapo ndipo mahakama inaingilia, na hayo inastahili kujisimamia yenyewe pasipokuwa na maagizo ya executive vile wanastahili kufanya kazi. Tuko na ingine ya legislature, nayo inahusisha wabunge washughulike kivyao. Na arms of the government hizi tatu, kila moja ikijisimamia, tutaleta heshima, haki na usawa kwa wote. Ndio maana Baraza akamuonya Martha Koome kutothubutu hata siku moja kushirikiana na other arms of the government. Point number two. Jaji Mkuu Martha Koome anastahili kukeep distance, ajitenge kabisa na hawa wanasiasa, ikiwa at all we need transparency in judiciary. Unajua sasa akionekana ako na yule na yule na yule kila wakati, italeta ama kuibua maswali ambayo yatakosa majibu. Wakati uamuzi utakapofanywa mahakama, watu hawataamini. Sasa matamshi haya yanamaanisha Jaji Mkuu Martha Koome anastahili kujitenga kutoka kwa wanasiasa. Lakini Martha Koome naye aliweza kutetea uhuru wa mahakama. Now, niulize swali kabla nitamatishe. Kulingana na wewe, unaona mahakama inafanya kazi yao kwa njia ya uwazi humu nchini? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kuwaeleza yale ambayo nilikuwa nimeyapanga siku ya leo, haswa katika kanda hii. Nitaleta kanda ingine ambayo nitatayarisha hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, niko na ombi moja, ukaweze kusubscribe, tupe a like, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele. Naomba tu, silazimishi, ila tu ninaomba kwa heshima na unyenyekevu ukaweze kufanya hivyo, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Be blessed. God bless Kenya. God bless you all.